Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni kimbilio la wananchi, kimbilio la wanyonge. Kwa ofisi yangu wiki hii nzima imekuwa ikipata malalamiko ya wananchi wa Muheza juu ya kadhia kubwa ya ukosefu wa maji, na tukizingatia mwezi huu ni mwezi wa Kwaresima, lakini pia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo hilo liligusa nyoyo zetu kama wanasiasa, na mimi kama mtendaji mkuu nimeshauriana na mwenyekiti. Basi mwenyekiti akanielekeza kwamba leo nije tarehe 27 nije kujua nini tatizo, ili tukae na wenzetu wa serikali kuweza kushauriana na kuweza kumaliza tatizo hili. Nashukuru sana vile vile Tanga UWASA sababu niliwasiliana nao, lakini hali kadhalika viongozi wanaosimamia shughuli nzima ya maji hapa Muheza tuliokuwa tumewasiliana nao toka jana, wamenipa mashirikiano makubwa sana. Leo toka nimefika hapa asubuhi, na nyote ni mashahidi, tumepokea taarifa ya mapokezi pale ofisi ya mkuu wa wilaya. Imetueleza namna gani serikali ilivyojipanga katika jitihada kubwa za kuweza kutatua tatizo hili. Lakini hali kadhalika tukaenda kwa wataalamu wetu wa UWASA na wakatuambia kwa ufasaha mkubwa na taarifa wametupa. Lakini baada pia kukagua maeneo yote ambayo tumepita, miundombinu ya maji Muheza iko vizuri. Iko vizuri maeneo yote, jitihada kubwa za serikali zimefanyika za kufikisha mradi huo mkubwa wa maji, kwa maana utandazaji wa mabomba na mambo mengine. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa azima yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Tayari Muheza na wametiwa katika ile miji 28 na watatumia wale peke yake bilioni 40 za kuweza kumaliza kadhia ya maji kabisa katika mkoa nani wilaya hii ya Muheza. Lakini kubwa zaidi, baada ya matembezi yetu, tulichogundua jambo la kwanza kabisa ni matumizi mabaya ya sisi binadamu tunaotumia katika maeneo ya vyanzo vya maji. Hii imesababisha athari kubwa na ukosefu mkubwa wa maji katika wilaya ya Muheza umetokana na swala zima la mto Mkurumuzi. Huko ndiko kulitokea athari kubwa, na huko binadamu wameingia katika matumizi yasiyo sahihi katika kutunza vyanzo vya maji. Hivyo hapo ingelikuwa leo mto ule una maji, pamoja na kama tumekosa mvua kwa kipindi kirefu, lakini yasingekosekana kabisa. Lakini sasa kutokana na matumizi ya kibinadamu yasiyo sahihi katika eneo hilo, maji yamekauka kabisa. Lakini leo angekuwa maji Mkurumuzi kule hapo, basi tusingezungumza haya mambo, sababu kule maji yake yanashuka moja kwa moja kuja kwenye vyanzo vyetu kwa ajili ya tiba na kuweza kupelekwa kwenye matumizi ya binadamu. Lakini baada ya hayo basi, hapo nizungumze na kuielekeza serikali tu. Tukiendekeza muhali tunaweza tukapata athari kubwa miaka ijayo. Kwa hiyo wale wote ambao kwamba wanaishi katika maeneo ya vyanzo vya maji, lazima serikali sasa ijipange na wataalamu wake, kwanza wafanye ziara, wakayakague maeneo hayo yote, na yale maeneo ambayo kwamba yanahitaji kuwa reserve kwa ajili ya mahitaji ya upatikanaji wa maji safi na salama, basi maeneo hayo lazima yadhibitiwe. Yadhibitiwe kwa namna yoyote serikali itakavyoweza kujipanga, kwa sababu Tanzania bado tuna ardhi ya kutosha ya maisha ya watu na kufanya mambo ya kilimo na ufugaji. Haiwezekani leo tukawaachia wananchi wakaweza kuumiza walio wengi kwa faida ya watu wachache.
Mimi naitwa Juma Saidi Irando, mkuu wa wilaya ya Muheza. Kwanza nimeyapokea maelekezo toka chama, na kikawaida ukishaambiwa maelekezo na chama ambacho ndicho kinachotawala, sisi watendaji ni kutekeleza tu. Kwa hiyo yote yaliyosemwa hapa mimi nimeyapokea na naendelea kuyafanyia kazi. Lakini niseme tu kitu kimoja, kwa wale ambao wako kwenye vyanzo vya maji waondoke. Walio kwenye vyanzo vya maji kwa kweli hatutawavumilia. Tunapata shida ya maji katika wilaya yetu ya Muheza kwa sababu vyanzo vingi vya maji watu wamefanya kama sehemu ya kufanyia shughuli zao. Kwa hiyo hapana, waondoke.
Jina langu naitwa Ramadhani Nyambuka, ni meneja wa maji Muheza mjini Tanga UWASA. Kwa kweli tatizo la maji Muheza lipo na serikali tunaishukuru kwa kiasi kikubwa, imefanya mengi makubwa kuhakikisha tunaimarisha maji Muheza, kuanzia ujenzi wa miundombinu. Sasa hivi wananchi mnashuhudia tunalaza mabomba kila sehemu na mabomba makubwa ili tuweze kuleta maji au kuyafikisha sehemu ambayo wananchi mpo.
Tatizo letu kubwa sasa hivi linalotukabili ni hali ya ukame tuliyokuwa nayo. Watu wamechafua vyanzo vya maji, mto Mkurumuzi umekauka kabisa, hauna maji yanayokuja, lakini hata yaliyopo yanakuwa hayana hali nzuri ya ubora. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa tulilokuwa nalo. Kwa hiyo wananchi, kama alivyozungumza Mheshimiwa DC, tushirikiane kutunza vyanzo vya maji kuhakikisha maji yanakuwa endelevu.